Karibuni tulisikia kuna mahindi yametolewa katika halmashauri hiyo, na tulimsikia pia hata Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani akiwa kwenye moja ya ziara yake huko alisema tayari wameshaanza kupatia wananchi na kwa gharama nafuu zaidi.
Sawa.
Tupate mwendelezo wake, zoezi hili likoje hasa katika kata yako ya Nyamilangano?
Labda nikushukuru mtangazaji kwa swali lako zuri. Halmashauri ya Ushetu kwa ujumla wake haikuwa na chakula cha kutosha msimu uliopita.
Ndio.
Sasa kupitia mheshimiwa mbunge wetu Emmanuel Peter Cherehani, ilikuwa tarehe 8 ya mwezi wa 11 aliandika barua kupitia Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Aliandika mwenyewe hapo kwamba Ushetu bwana tuna ahadi ambayo ya chakula, akaiomba Wizara ya Kilimo kwamba tupatiwe mahindi tarehe 8 mwezi wa 11 2022.
Ndio.
Alivyoandika barua kwenye Wizara ya Kilimo, Wizara ya Kilimo nao kwa bila ajizi ikamjibu kwamba kazi yetu itaifanya. Na kwa kweli baada ya muda sasa tumeona hali ya mahindi ameshaanza kuja hapo kwetu Ushetu.
Okay.
Nataka nikwambie tu kwamba kabla ya hapo hali ilikuwa mbaya sana. Mahindi kwenye eneo la soko mitaani yalikuwa yanauzwa mpaka 25,000 kwa lita 20.
Ndio.
Sasa hali hii kwa maana ya debe moja 20,000 na hizi 25 kwa maana ya debe.
Kwa maana ya debe sasa. Na tano.
Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya kabisa, watu wakaanza kupata shida. Lakini kwa sababu hili alikuwa ameshaliona mheshimiwa mbunge wetu kipenzi Emmanuel Peter Cherehani, na baada alipokuwa ameandika barua kwenye Wizara ya Kilimo, basi Wizara ya Kilimo kupitia wizara yake hiyo ikawa imetuletea mahindi kupitia hifadhi ya taifa. Kwa hiyo mahindi tumeshapata, na mahindi haya yanauzwa kwa bei nafuu kabisa, ni shilingi 16,600 kwa lita 20. Kutoka 25 kama nilivyokuambia mpaka shilingi 16,000. Ina maana ni discount kubwa kabisa. Kwa hiyo watu sasa hivi wananunua mahindi kwa wingi, watu wanazalisha chakula. Unajua nikwambie, sisi wanasiasa, mwanasiasa hawezi kutawala watu ambao wana njaa.
Ndio. Wana njaa.
Hili aliliona sana mheshimiwa mbunge Cherehani yetu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan na Cherehani, akaona kwamba hawa watu sasa ili wazalishe tuwapatie chakula. Kwa hiyo mahindi tunayo, wanauziwa wananchi wetu kwa shilingi 16,600 kwa lita 20.
Kwa lita 20 kwa maana ya debe, tumezoea kuita debe.
Kwa maana ya debe, kwa maana ya debe, badala ya hiyo shilingi 25,000 ilivyokuwa zamani.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wamefurahia sana, watu wa Ushetu, lakini si Ushetu tu peke yake.
Okay.
Tunapokea watu kutoka halmashauri jirani, watu wa Kaliua kwa maana ya Ng'wanza na maeneo mengine, lakini kwa maana ya Uyui hapa Tabora vijijini kwa Uyui na wenyewe tunawapokea. Kwa hiyo watu wote hawa amewasaidia Emmanuel Peter Cherehani kwamba mahindi sasa wanachukua kwa bei nzuri, na wanakitoka hapo wanaenda kuzalisha ili chakula kiwe kingi zaidi.
Mheshimiwa Diwani, utaratibu wa kupata mahindi hayo ukoje?
Utaratibu ni mzuri tu kabisa. Sisi haya mahindi kwamba tunawapatia watu wote wenye uhitaji, lakini tumetoa tangazo kwamba kila mwenye mhitaji anapata mahindi mwisho kilo 40. Tumejaribu kukisia kilo 40 kwamba aende achukue akazalishe, lakini akimaliza anarudi tena. Mtu anayetafuta labda junia 10, junia 5, junia hapana. Lengo letu yafikie watu wote. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba ukishafika unaandika jina lako, ukiwa unahitaji kilo 10 sawa, kilo 15 sawa, kilo 20 sawa, 30 sawa, lakini mwisho ni kilo 40. Kwa maana usizidishi hapo.
Okay.
Yaani ukitaka junia na nini unakuwa mfanya biashara. Kwa hiyo sisi tuna kilo 40 mwisho.
Yeah.
Kishafika kilo 40 mtu unabeba unaenda kusaga, unaenda kupata unga nyumbani kwako, alafu unaenda kuzalisha chakula.
Okay. Kumekuwa kuna changamoto moja ambayo inajitokeza wakati tunapata misaada aina hii, kuna watu wanaibuka na kuwa na ile janja janja, hata kama sio janja janja, mkulima ama mwananchi ananunua hayo mahindi, lakini ananunua kwa mlengo wa kwenda tena kufanya biashara. Anasahau kwamba yameletwa ili awaepushe na baa la njaa, si ndio?
Ndio.
Unakuta yeye sio kama anajisahau, sijajua ni nini ama ndio tamaa ya fedha. Anayauza ili apate tena fedha. Hawa mnawapa elimu juu ya umuhimu wa kuitumia kama chakula?
Nikushukuru mtangazaji kwa swali lako zuri. Labda tu niseme hivi, mimi kama mheshimiwa diwani wa eneo husika, hili nimetoa elimu sana hapo kwamba haya mahindi tunatoa kwa ajili ya chakula na wala si biashara, na nimelisema sana mbele ya watu, na ikiwezekana huwa nasema haya kila siku tukifungua pale, nawaambia watu kwamba hiki chakula ni kwa ajili ya kwenda kula mtu unazalisha na wala si biashara. Na ndio maana tukaweka kiwango kile cha kilo 40 mwisho. Kwa maana debe ngapi? Kwa maana debe mbili.
Debe mbili.
Debe mbili ukishanunua kwenye familia yako utazalisha, ukishazalisha na yakiisha unarudi tena. Na kwamba hatukubali kabisa mtu anunue kwa ajili ya kufanya biashara. Hii ni kwa ajili ya watu. Sasa mheshimiwa mbunge kama nilivyosema aliliona hili mapema. Unajua mbunge wetu ni mkulima mwenzetu. Sasa kama mkulima anajua matatizo ya wakulima, ndio maana tunatembea naye sasa. Kwa sababu anajua watu ili waishi lazima chakula kiwepo.
Chakula kikiwepo ndio maana watazalisha. Kwa hiyo hawa watu ndio wasema kwamba wajanja wajanja kwa ajili ya kufanya biashara mahindi haya haipo kabisa hilo. Na mimi kama diwani wa eneo husika, kwa sababu niko pale kila siku pale, na hakikisha kwamba wanaopata ni kwa ajili ya kwenda kutumia kwa ajili ya chakula, na akishapata chakula akazalishe aende kulima tena. Vinginevyo kama hali ilivyokwenda kwenda kule mwanzoni, hali ilienda kuwa mbaya sana.
Kilio cha watu wa Ushetu nimewahi kuzungumza nao ni katika eneo la upatikanaji wa hii mbolea ambayo serikali iliweka ruzuku zaidi ya bilioni 150 kwa nchi nzima nakumbuka.
Ya ruzuku.
Wakasema mbolea wakulima wanalalamika haijafika kwenye kata zao, haijafika karibu yao, kuja mjini ni gharama tena.
Ni sahihi. Ni sahihi, ni sahihi.
Mheshimiwa diwani, Hali halisi sasa hivi ikoje?
Nikushukuru mtangazaji. Labda tu niseme tu, si na nyinyi watangazaji, na nyinyi huwa ni wanasiasa, kwa sababu naona mnatembea na siasa, yaani kama vile wanasiasa. Nataka niseme hivi, swala hili kwa kweli limekuwa linawagusa sana kweli, na kama ninavyosema, huwezi kuzalisha chakula kwa ardhi zetu za huku kama zinachoka. Ni maana kama unalima tu hivi kwenye ardhi yako hii, ni maana chakula upati. Kwa hiyo pamoja na kuwapa watu misaada ya chakula, lakini kitu kingine cha muhimu zaidi ni swala la mbolea. Swala la mbolea hili nalo serikali imeliona hili, na kupitia mbunge wetu kama ninavyokuambia, kwa sababu ni mkulima naye amelitambua hili. Kwa kweli swala la mbolea, serikali mbolea ilikuwa imepanda sana. Mfuko mmoja kwa kama unaweza kama 140,000 hivi. Lakini serikali ikatia mkono wake pale kwamba mbolea 140,000 basi uze 70. Yaani 70 analipa mkulima, 70 serikali inaweka pale. Sasa hili kama ninavyosema lilikuwa na shida kubwa sana kwamba watu kutembea kutoka Nyamilangano Ushetu kule kuja zaidi ya kilomita 80 ni mbali, na gharama vile vile.
Mbali sana.
Mbolea tulitakiwa ipate kule wanapogo Ushetu. Sasa hili kama ninavyotaka kuambia, Mheshimiwa mbunge wetu Emmanuel Peter Cherehani, kama nilivyokuambia, naye ni mtu na yeye ni mkulima, ameliona hili mapema.
Ni mkulima.
Ninapoongea nawe sasa, toka jana gari imeingia pale ya mbolea. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wangu wa Ushetu kwa ujumla wake na halmashauri jirani, ikiwemo Uyui, watu wa Kaliua, Ushetu, Ubagwe kule kote, mbolea ya ruzuku sasa hivi tayari imeshaingia Nyamilangano pale makao makuu.
Okay.
Jana kuna sehemu imeshusha pale mbolea ya ruzuku. Ina maana hautatembea tena kilomita zaidi ya 80 kupata mbolea kama. Na mtu alikuwa akija hapo kwanza gharama kubwa alafu kuibiwa, lakini pale pako salama. Na nataka niwaambie tu kwamba sasa, niambie tu, nitoe wito kwamba wananchi wote wa maeneo yetu yale, mbolea ya ruzuku sasa Mheshimiwa mbunge Emmanuel Peter Cherehani ameshaileta makao makuu ya halmashauri pale Nyamilangano, na mimi kama diwani wa pale nimeipokea na nimetoka jana watu wameanza kununua. Kwa hiyo waje tu kabisa na zile namba ambazo tumewaandikisha. Ukifika unatoa namba yako, unaskaniwa, unapata mbolea, unaenda kuweka mashambani kwetu. Na haya mashamba yetu kama ninavyokuambia, huwezi kupata chakula kama umelima kwa kutumia hivi vitunguu vya Mungu, haiwezekani. Mashamba yamekuwa siku nyingi haya, ardhi yake imeshakwisha nguvu, lakini ishakuta rutuba ile.
Nimepoteza rutuba.
Na ili upate chakula sasa ni lazima mbolea. Na mbolea nataka niwaambie, mimi kama diwani wa eneo hilo, kama diwani wa makao makuu, diwani pekee mwenye lami pale Ushetu, diwani pekee ambaye anataza barabarani, lakini bado diwani pekee ambaye ninaongoza wasomi pale, kwa sababu ni mimi pekee ambaye ninaongoza wasomi wengi. Yaani wakati ya madiwani wote 27 Ushetu, diwani anayeongoza wasomi wengi ni mimi.
Una maana gani mheshimiwa diwani?
Na maana kwamba hata mkurugenzi yuko kwangu pale, OCD na watu wake wako pale, watumishi wote wako pale, wakuu wa idara.
Watumishi wako pale.
Ni diwani huyu tu mmoja anayeongoza wasomi wengi pale. Kwa hiyo mimi kama diwani wa pale nataka nitoe wito sasa kwa watu wote kwamba mbolea ya ruzuku, Mheshimiwa mbunge Emmanuel Peter Cherehani kwa kuliona hili ameshusha sehemu ya mbolea pale, na kwamba amesema baada ya hii nyingine inakuja. Kwa hiyo waje sasa pale Nyamilangano kwa mbolea ya ruzuku ile ile. Unakuja tu na namba yako, unakuja unapata mbolea, unaenda kuwekea mashambani kwako na chakula unapata, ili tuondokane na njaa njaa hii. Wanasiasa hawezi kutawala watu ambao wana njaa, haiwezekani.
Wana njaa.
Lakini Mheshimiwa Diwani, turudi nyuma kidogo kwenye swala zima la mahindi. Mahindi mmesema serikali imeleta mkono wake pale ili watu wapate kwa bei rahisi mno, ni kwa ajili ya chakula. Hatuna mahindi ya mbegu. Yaani kama tumekosa ya chakula manake hata mbegu hatuna. Mchakato ukoje kupata pia hata hayo ya mbegu?
Okay, ni ushukuru na mtangazaji kwa swali lako zuri. Labda tu niseme swala la mbegu lenyewe tumekuwa nalo toka muda mrefu. Pale tuna mawakala wetu wa mbegu, mbegu hizi za kisasa kabisa, na tumewahamasisha wakulima wetu kwamba hizi mbegu za kupanda za shambani hizi hazina matokeo mazuri. Ili matokeo yako yawe mazuri, lazima utumie mbegu za kisasa hizi za kwenye mapakiti hizi. Kwa hiyo wakulima wetu swala la mbegu lile wameshaelewa kabisa, wanalo muda mrefu, yani kabla hata mbolea hizi hazijaja tumeanza na mbegu kwanza. Kwa hiyo wakulima wote wa Ushetu kwa ujumla wake wanatumia mbegu za kisasa kabisa ambazo zina matokeo mazuri.
Lakini pamoja na matokeo mazuri hayo, kinachofuata pale lazima upate mbolea. Lakini bado hujapata mbolea, lazima upate chakula kwanza, ule ushibe ndio uende kuzalisha. Hivi vyote vinategemeana, upate mbegu bora, lakini bado upate chakula ili ule ushibe uende kuzalisha. Lakini mwishoni upate mbolea uyawekee mashamba yako upate matokeo mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yote haya sisi tumejipanga sana.
Sawa.